Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tupo hapa Kidoti Markazi kama kawaida yetu kwa siku hii ya leo ya Jumamosi na kesho siku ya Jumapili kwa ajili ya kuelimishana masomo ya fani mbalimbali ikiwemo somo hili la lugha ya Kiarabu kama linavyoonekana kwenye ubao hapo, almada al-lughatu al-arabia. Kusoma somo la lugha ya Kiarabu ni moja miongoni mwa mtu kuisoma dini yake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba tujifundishe sisi lugha ya Kiarabu na tuwafundishe watu wengine, tukizingatia Qur'ani ni imekuja kwa lugha ya Kiarabu, Mtume ni Mwarabu. Wala kulli hali patakuwa pana ulazima wa kujifundisha lugha ya Kiarabu hatua kwa hatua. Kwa hiyo aiza talibati, watukufu wa wanafunzi, darsuna lihadha alyawm unwanuha istimalu dhamairi almukhatabi fi alaf'ali almudari'a. Idh nahnu al'ana fi almaddati al-lughati al-arabiyya kama kunna sabiqa, wa unwanu darsina lihadha al-yawm huwa istimalu dhamairi al-mukhatabi, kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa, fil af'ali al-mudhari'ati, katika vitendo vya sasa na halafu. Min qablu kunna ma'a istimali dhamairi al-mukhatabi fil af'ali al-madhiya, waladaina al-yawm istimalu dhamairi al-mukhatabi fil af'ali al-mudhari'a. Amafhum? Amafhum? Tunakusihi ndugu mtazamaji, mshiriki mpenzi wa somo hili la Kiarabu, kubakia pamoja na sisi muda mdogo mwanzoni hadi mwishoni. Inshallah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Kulu biajmaikum istimalu dhamairi al-mukhatabi,
Istimalu dhamairi lmukhatabi,
kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa,
kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa.
fil af'ali al-mudhari'ati,
Fil af'ali lmudhari'ati,
katika vitendo vya sasa na halafu.
katika vitendo vya sasa na halafu.
Istimalu dhamairi al-mukhatabi,
Istimalu dhamairi lmukhatabi,
kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa,
kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa.
fil af'ali al-mudhari'ati,
Fil af'ali lmudhari'ati,
katika vitendo vya sasa na halafu.
katika vitendo vya sasa na halafu.
Kwa lugha fupi, vitendo vinavyoendelea, lilhali walistiqbali, kwa sasa na kwa baadaye pia. Hunaka nara al-af'al, hapa tunaona vitendo. Wa hiya kulna fataha,
Fataha,
amefungua, laiba, amecheza, fahima, amefahamu.
amefungua. Laiba, amecheza. Fahima, amefahamu.
Laiba, amecheza mchezo ule wa mikono mikono au wa miguu, si ule wa kucheza wa kujitikisha. Ule wa kujitikisha ni rakaswa. Tumefahamiana eh? Laiba, amecheza mchezo ule, ima kapiga kupiga mbio kidogo, kufukuzana, au wa mikono, bao, karata na michezo chezo mingine. Kwa hiyo tumeona vitendo ambavyo tunataka kuvitumia kwa kuunganishia dhamiri Ni hivi vitatu ambavyo vitatoa sura ya vitendo vyote vingine vilivyobakia. Na tumesema fataha maana yake amefungua, amefungua sawa ni mlango au fataha albaba am fataha alkitaba am fataha alkalama, amefungua mlango au amefungua kitabu au kafungua maneno. Fataha aljalsata, amefungua kikao, wa halum majarra. Sasa hunaka dhamairu alkhamsa wa hiya dhamairu almukhatab. Hapa sasa tunazo dhamiri tano hizi, wa hiya anta, anti, antuma, antum, antunna. Karirna anta,
Anti, antuma, antum, antunna.
ma tafsiriha anta.
Anta, wewe mwanamume mmoja. Anti, wewe mwanamke mmoja. Antuma, nyinyi wawili wanaume au wanawake. Antum, nyinyi wanaume wengi. Antunna, nyinyi wanawake wengi.
Tayib. Sasa dhamiri zetu hizi mukhatabi ni tano, ambapo kama tulivyosema hapo kabla, dhamiri hizi tano tulikuwa tumezitumia kwenye vitendo vilivyopita ambavyo tutajikumbusha tukiwa ndani ya darasa hili la leo, na vitendo vyetu tayari tumeshaelekezwa pamoja na maana zake. Sasa tunaingia nadkhulu mubasharatan fi istimaliha ma dhamair, tunaingia moja kwa moja sasa kuvitumia vitendo hivyo pamoja na dhamiri. Kulna taftahu,
Taftahu,
unafungua wewe mwanamume mmoja.
unafungua wewe mwanamume mmoja.
Taftahu,
Taftahu,
utafungua wewe mwanamume mmoja.
utafungua wewe mwanamume mmoja.
Bimaana idha qulti taftahu takunu lilhali walistiqbal, itakuwa ile kufungua takunu alfathu, itakuwa ile kufungua imma fil hali imma fil istiqbali, ima ni kwa wakati wa sasa uliokuwepo au kwa wakati wa baadaye. Wa hadha maana kaulina taftahu, unafungua, taftahu utafungua, ai fil hali, kwa sasa, wal istiqbali, na kwa baadaye. Wa hakadha. Taftahina,
Taftahina,
unafungua wewe mwanamke mmoja.
unafungua wewe mwanamke.
Mumkin antakuli, inawezekana kusema taftahina, utafungua, lilistiqbali. Idha qulti taftahina, unafungua, nafahamu mubasharatan annaki taksudina fil hali am mumkin fil istiqbali. Utakaposema kwamba taftahina, tutazingatia kwamba huenda ikawa unakusudia unafungua kwa wakati wa sasa au utafungua. Tufaham bilqaraini, hii itafahamika kwa kielelezo, bisiyaki kalami, kwa mtiririko wa maneno vile ambavyo utakuwa unakwenda. Imma na nafaham, ima sisi tutakuwa tunafahamu kasada alqailu taftahina fil hali am fil istiqbali bil qara'in, kwa kutumia vielelezo, imma ma qabla alkalami am ma ba'da alkalami. Amafuhumu? Kulna taftahani,
Taftahani,
munafungua nyinyi wawili.
munafungua nyinyi wawili.
Taftahani, munafungua nyinyi wawili,
Taftahani, munafungua nyinyi wawili.
wanaume au wanawake. Tani taftahani almudhakkar walmuannath, kwa upande wa kiume na kwa upande wa nini, wa kike. Taftahuna, kulna taftahuna,
Taftahuna,
Munafungua nyinyi wanaume wengi.
Mnafungua nyinyi wanaume wengi.
Fil hali wal istiqbali, mumkin taftahuna bimaana munafungua fil hali, taftahuna albaba, antum taftahuna albaba, nyinyi mnafungua mlango. Idha ru'ya annakum taftahuna lilhali na'tabiruhu antum taftahuna albaba fil hali, wa idha ru'ya annakum taquluna, idha ru'ya annakum, itakapoonekana nyinyi taftahuna albaba walakin laysa fil hali fil istiqbal na'tabiruhu annakum sataftahuna albaba ay lil istiqbal, wa kilahuma fil mudari. Zote tafsiri mbili ziko kwenye nini? Ziko kwenye mudari. Taftahna, kulna taftahna,
Taftahna,
munafungua nyinyi wanawake wengi.
mnafungua nyinyi wanawake wengi.
Taftahna, mutafungua nyinyi wanawake wengi.
Taftahna, mtafungua nyinyi wanawake wengi.
Haya bina ila tamrini, sasa twendeni kwenye nini? Haya bina ila atamrin, sasa twendeni kwenye kulna jamia laiba.
Laiba,
Kaifa sanakulu fi dhamiri anta? Kulna jamia
talabu, talabina, talabani,
bisautin alin.
talabani, talabuna, talabna.
Karrirna maratan thaniya. Laiba
Laiba,
مع التفسير.
amecheza. Talabu, unacheza.
بمعنى أنت تلعب، بمعنى أنت تلعب.
Unacheza wewe mwanamke mmoja.
بمعنى أنت تلعبين.
Talabani, unacheza nyinyi wawili wanaume wanawake.
بمعنى أنتما تلعبان. ممكن أن يكون رجلين أم أن تكون امرأتين.
Talabuna, mnacheza nyinyi wanaume wengi.
بمعنى أنتم تلعبون.
Talabuna, mnacheza nyinyi wanawake wengi.
بمعنى أنتن تلعبن.
Talabuna,
وهكذا أخيرا قلنا فهم
fahima,
مع التفسير.
amefahamu. Tafhamu, unafahamu wewe mwanamume mmoja. Tafhamina, unafahamu wewe mwanamke mmoja. Tafhamani, mnafahamu nyinyi wawili wanaume au wanawake. Tafhamuna, mnafahamu nyinyi wanaume wengi. Tafhamna, mnafahamu nyinyi wanawake wengi.
وهكذا قسنا في باقي الأفعال. Kama hivi kisna, kisieni, pimieni kwenye vitendo vilivyobakia. Lau katabna fi'la dakhala dakhala, kaifa naqulu fi fi'li dakhala fi istimali dhamair al-mukhatabi al-mudari'a في الأفعال المضارعة؟ كيف نقول في فعل دخل؟ حاولنا.
Ameingia, tadkhulu, unaingia wewe mwanamume mmoja. Tadkhulina, unaingia wewe mwanamke mmoja. Tadkhulani, unaingia nyinyi wawili wanaume au wanawake. Tadkhuluna, mnaingia nyinyi wanaume wengi. Tadkhulna, mnaingia nyinyi wanawake wengi.
Tayib, wa hakadha qisna fi baqi al-amthali. Wala tansawna annana fi darsina lihadha al-yawm naishu ma istimali dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-mudari'a, wa kad kunna min qablu ma istimali dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-madiya. Lidhan idha qulti, pale ambapo wewe utakuwa umesema anta taftahu, fala budda an tatadhakkari, hapana budi ukumbuke, kaifa akulu fil fi'li almadhi, nitasemaje kwenye kitendo kilichopita. Amafuhumu? Kad istata'ti, hapa sasa umeweza, antakuli anta taftahu, anti taftahina, antuma taftahani, antum taftahuna, antunna taftahana. Fala budda an ta'lami, hapana budi ujue, watatadhakari na ukumbuke, kaifa akulu, nitasemaje, lau kana unwanu darsina lihadha alyawm istimalu dhamairi almukhatabi fi alaf'ali almadhiya. Kama istata'ti, kama vile ambavyo umeweza, antakuli anta taftahu, fala budda an takuli anta fatahta. Amafuhum? Fi almadhi anta fatahta, anti fatahti, antuma fatahtuma, antum fatahtum, antunna fatahtunna, wa hakadha. Kwa maana tunakusudia usije ukabakia hapo la leo, somo la leo ukawa huwezi kuliunganisha na somo lililopita. Zitakuja kumalizika mgao huo wa vitendo na hali ya kuwa hukupata faida. Kwa hiyo tunakwenda kidogo kidogo, uunganishe na darasa la nyuma yake kisha la nyuma. Almuhimu pale ambapo tutakuja kuzileta sasa kwa pamoja, tuunganishe dhamiri zote 12 kwenye vitendo tulivyopewa, uwe unaweza kuviunganisha bila tabu yoyote. Kwa upande wa vitendo vilivyopita, inshallah vyote tutakuja kuvisoma kwa wakati mmoja. Hivi sasa kwanza tunakwenda mali mulari, mali mulari. Kwa hiyo kwa muda wetu ulivyo kwenye darasa letu hili, tutakuwa hatuna jinsi isipokuwa kuweka hapa. Lidhan la yasauni illa an ashkurakum jami'an bihusni istimaikum wa ikhtiyarikum ta'alluma al-lughati al-arabiyya, wa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an ta'umma al-fa'idatu alaykum jami'an wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.